للرحمن أمري وعلى خطى طه مشيت، يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuruni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana tena baada salati alfajri katika darsa yetu muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na leo katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad tutazungumzia muongozo wake katika kulala na kuamka. Katika kulala na kuamka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilala vipi, akiamka vipi, na namna alivyokuwa akilala na kuamka ndiyo mafundisho ambayo sisi umma wake yatakikaniwa tuyasome kwa Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati mwingine akilala juu ya kitanda, wakati mwingine akilala juu ya ngozi, na wakati mwingine akilala juu ya jamvi, na wakati mwingine akilala chini kabisa. Wakati mwingine hulala juu ya kitanda, lakini hulala ile sehemu ya mwisho mwisho ambayo kwamba imetengezwa mapambo. Mtume alikuwa akilala wakati sehemu kama ile. Wakati mwingine juu ya kitanda cha Mtume Muhammad huwa kumefunikwa nguo nyeusi. Hizi zote ni hali zimekuja katika kulala kwa Bwana Mtume Muhammad, juu ya ardhi, juu ya kitanda, juu ya ngozi, juu ya jamvi, kulala juu ya kitanda ambacho kwamba kimetandikwa, kulala juu ya kitanda ambacho kwamba hakikutandikwa. Hali zote zimetokea kwa Bwana Mtume Muhammad. Na ndiyo Abbad ibn Tamim amempokea ammi yake asema, raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam mustalqiyan fil masjidi wadi'an ihda rijlaihi ala al-ukhra. Asema nilimwona Mtume amelala msikitini, amelala chali, yani amelala yuangalia juu, na Mtume mguu wake mmoja ameuweka juu ya mguu mwingine, yani Mtume mguu ameuinua mmoja ameuweka juu ya mguu mwingine. Ushahidi wetu hapa ni kwamba msikiti wa Mtume haukuwa na mazulia kama misikiti yetu, wala haukuwa na majamvi, watu walikuwa wakiswali chini. Kwa hivyo tunaposema kwamba Mtume aliwahi kulala chini ni kwa sababu maswahaba walimuona Mtume msikitini amelala chini na miguu yake mmoja ameuinua juu ya mguu mwingine, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kitanda cha Bwana Mtume Muhammad, au nitumie lugha, godoro la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lilikuwa limetengezwa na ngozi, lakini ndani limejazwa ndifu. Ndifu na vitu wazifahamu, ndizo ambazo kwamba zilikuwa zimejazwa. Mto aliyokuwa akilalia Mtume sallallahu alayhi wasallam Wanasema ilikuwa ni nguo ambayo ndani yake vile vile kumetiwa sufi, lakini nguo hii Mtume akilala alikuwa akiikunja mara mbili. Yaani ule mto Mtume hukunja mara mbili ndio akautegemea kwenye kichwa chake akalala. Siku moja mkewe mmoja katika wakeze aliukunja mara nne ili Mtume apate kichwa chake kipate kuinuka zaidi, lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawakataza. Baada ya hapo akawaambia, rudduhu ila halihi, uregesheni mto wangu vile vile ulivyokuwa, fa innahu mana'ani salati al-laila, kwa sababu umenizuia kuswali usiku. Umenizuia vipi? Ni kwamba Mtume siku ile amelala hakupata kuamka usiku kuswali, akawaambia niregesheni mto wangu vile vile nilale na kichwa kisiwe juu sana. Makusudio yote haya ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akilala juu ya kitanda, na Mtume akilala sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijifunika shuka. Na hadithi zasema Jibril hakuwahi kumjilia Mtume kitandani na amejifunika shuka isipokuwa siku ambayo Mtume alikuwa kwa Mama Aisha. Kuna siku Mtume alikuwa kwa Mama Aisha, yeye na Mama Aisha wamejifunika shuka pamoja. Jibril akamletea wahi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ila hali Mtume yuko katika shuka kama lile, yeye na Mama Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kulala alikuwa akisoma dua hii akisema, bismika Allahumma ahya wa amut. Na kabla ya hapo, kabla ya kusoma bismika Allahumma ahya wa amut au baada ya kusoma hivyo, Mtume alikuwa akisoma Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Suratul Falaq, qul a'udhu birabbil falaq, na Suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas. Kisha Mtume baada ya kusoma alikuwa akiweka mikono yake namna hii, akiitufia, si kuitemea mate, akiitufia ile tu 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 mikono yake. Kisha Mtume baada ya kutufia hujisugua mwili mzima, upande wa mbele na upande wa nyuma kadri itakavyowezekana. Kisha baada ya hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akalala. Na ndio hapo tuna tofauti ya ulalaji wa Bwana Mtume na sisi. Mtume kabla ya kulala kwa akisoma sura hizi, sura ambazo kwamba ukizisoma Mwenyezi Mungu hukuhifadhi usiku mzima, hakuna shetani, hakuna jini atakayekukurubia. Sisi tukienda kulala ni kwenda ala tuli, na ndio kila mmoja huona yake katika usingizi. Namna hii ambayo Mtume alikuwa akifanya kwamba kabla ya kulala akisoma sura hizi na akitufia mikono, akijisugua mwilini, ma akbala wa ma adbara, maana yake akijisugua sehemu ya mbele, akijisugua na sehemu ya nyuma, mpaka Mtume alipokuwa mgonjwa sallallahu alaihi wasallam hajiwezi, alikuwa akimwamrisha Mama Aisha wakati Mtume atakulala usiku, akimwamrisha Mama Aisha, Mama Aisha akizisoma yeye, kisha Mama Aisha akitufia mikono yake akimsugua nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na alikuwa akifanya hivyo mara tatu, maana yake mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kupata usingizi, kwanza alikuwa akilala kwa ubavu wake wa kulia, na akilala kwa ubavu wa kulia, hichi kitengele cha mkono wa kulia hukiweka juu ya shavu lake. Akipata usingizi kwa hali hiyo hiyo ni sawa, lakini ukisoma katika hadithi nyingine wanasema mwanzo wa kulala Mtume alikuwa akilala kwa ubavu wa kulia na akiweka kitengele chake cha mkono juu ya shavu lake. Kisha baada ya muda kidogo ndio Mtume hugeuka kama atakuwa na upande wa kushoto, lakini mwanzo wa kulala hulala kwa uslubi kama huu. Na wanazuoni wametaja faida nyingi za mtu kulala kwa ubavu wa kulia. Miongoni mwa faida walizosema ni kuwa ni rahisi zaidi na ni wepesi mtu kuamka ikiwa ana lengo la kuamka usiku.
Wamesema moyo uko upande wa kulia. Kwa hivyo mtu akilala kwa upande wa kulia huwa halali usingizi mzito mpaka alfajiri ikampita. Mbali na hiyo, wanasema husaidia kusaga kile chakula ambacho mtu amekula. Kwa hivyo Mtume Muhammad alikuwa akilala kwa namna hiyo. Sasa Mtume baada ya kulala kwa upande wa kulia akisema Allahumma qini adhabaka yauma tab'athu ibadaka. Katika vitabu vingine wanasema Mtume, katika hadithi nyingine wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akienda kitandani akitaka kulala alikuwa akisoma dua hii akisema alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wala mu'wi. Hadithi hii ameitaja Imam Muslim. Katika hadithi nyingine imekuja Mtume Muhammad akienda kitandani kulala alikuwa akisema Allahumma rabbas samawati wal ardi wa rabbal arshil azim rabbana wa rabb kulli shay'in faliqal habbi wan nawa munzil at-taurati wal injili wal furqan a'udhu bika min sharri kulli dhi sharrin anta akhidhun binasiyatihi anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay wa anta adh-dhahiru falaysa fawqaka shay wa anta al-batinu falaysa dunaka shay iqdi 'anna ad-dayna wa aghnina min al-faqri. Mtume huomba dua hii akimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tulipie yale madeni ambayo kwamba tunayo na ututosheleze tusiwe maskini. Huyu ndiye Mtume Muhammad. Tumezungumza kitanda alikuwa akilalia, tumezungumza shuka ya Mtume, tumezungumza mto wa Bwana Mtume Muhammad, tumezungumza Mtume kabla ya kulala alikuwa akisoma nini, akienda kitandani akisoma nini, na akilala vipi sallallahu alayhi wasallam, na dua aliyokuwa akisoma akijipangusa, zote tumezungumza. Mtume sallallahu alayhi wasallam akiamka usiku, kuna riwaya mbalimbali, lakini moja katika riwaya Mtume akiamka usiku alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka Allahumma inni astaghfiruka lidhanbi wa as'aluka rahmataka Allahumma zidni ilman wa la tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab. Hii ni moja katika dua ambazo hadithi zimesema Mtume alikuwa akisoma. Hadithi nyingine zasema Mtume akiamka alikuwa akisema maneno haya, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Kisha Mtume baada ya kusoma maneno haya huinuka akachukua mswaki akapiga. Baada ya kupiga mswaki, Bwana Mtume Muhammad alikuwa akisoma aya 10 zilizoko katika suratu Ali Imran, na katika hadithi nyingine wasema alikuwa akizisoma nje, huzisoma huku yuangalia mbinguni. Aya zilizoko katika mwisho wa suratu Ali Imran aya 10, anzia inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar, uendelee la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, uendelee kuanzia aya 190 mpaka aya ya 200. Hizi Mtume Muhammad baada ya kupiga mswaki alikuwa akizisoma. Akimaliza kuzisoma hizi aya 10, Mtume alikuwa akisema maneno haya, Allahumma lakal hamdu anta nuru samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta qayyimu samawati wal ardi wa man fihinna walakal hamdu anta alhaqqu wa wa'duka alhaqqu wa liqa'uka haqqun wal jannatu haqqun wan naru haqqun wan nabiyyuna haqqun wa Muhammadun haqqun was sa'atu haqqun Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu wa ilayka hakamtu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu anta ilahi la ilaha illa anta. Haya Mtume alikuwa akiyasoma wakati gani? Alikuwa akiyasoma baada ya kuamka, Baada ya kusema alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi an-nushur, kisha baada ya kupiga mswaki akisoma zile aya 10 ambazo tumezitaja katika suratu Ali Imran 190 mpaka 200, kisha Mtume husoma dua kama hii. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanasema wanazuoni katika hadithi, alikuwa usiku wake ameugawanya, imma alale mwanzo wa usiku, mwisho wa usiku asimame afanye ibada. Tukizungumza mwisho wa usiku tutazungumza kwenye saa 9 huko qabla alfajri. Imma alale mwanzo wa usiku, aamke mwisho wa usiku afanye ibada. Wakati mwingine katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa halali mapema, na wanasema Mtume asipolala mapema huwa ana kazi, yani kuna jambo ambalo kwamba ni maslahi ya Waislamu Mtume yalifanya. Yani utaona ya kwamba Mtume kama hakuwa na kazi alikuwa akilala mapema ili ainuke usiku afanye ibada, kwamba Mtume hana jambo lolote la kumzuia, hana jambo lolote la kuwatumikia Waislamu. Mtume ameketi mahali tu yuwazungumza, alale saa 5 saa 6 mpaka usiku ashinde kufanya ibada. Hilo katika hadithi za Mtume hakuna. Imma alale Mtume akilala mwanzo wa usiku, mwisho akifanya ibada, na ikiwa atachelewa kulala basi huchelewa kwa sababu ya masalihul muslimin. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia Mtume Muhammad angawa amelala usingizini, macho amefunga, lakini moyo wake huwa uko macho. Moyo wa Mtume ulikuwa haulali, tofauti na mwanadamu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika khasaisi zake, tanamu ainahu wala yanamu qalbu, macho ungayaona yamelala, lakini moyo wake ulikuwa uko macho. Na katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, wakeze wasema Mtume akilala walikuwa hawamuamshi mpaka Mtume aamke mwenyewe. Mwida kipindi si cha swala, mwida kipindi si cha swala. Kwa mfano Mtume amelala kailula, Mtume alikuwa akilala sana kailula, ile usingizi wa mchana, jua likiwa kali, kabla zawali au baada zawali. Wanasema walikuwa hawamwamshi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka yeye mwenyewe Mtume aamke. Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku akimuingilia mkewe usiku, baada ya kumuingilia, hadithi zasema alikuwa akilala kwa ubavu. Baada ya kumaliza akilala kwa ubavu, lakini kwa upande wa kulia. Hii ni akimuingilia mwanzo wa usiku. Tumezungumza katika mwongozo wa Mtume kwa wakeze, alikuwa imma astarehe na mkewe mwanzo wa usiku au astarehe na mkewe mwisho wa usiku. Banasema akistarehe na mkewe mwanzo wa usiku, baada ya kumaliza alikuwa akilala kwa ubavu wa kulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akistarehe na mkewe mwisho wa usiku kabla ya alfajiri, wanasema Mtume ilikuwa halali kwa ubavu wa kulia. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiinua hii dhiraa yake kama ni moja kama ni mbili, akiweka juu ya kichwa, akiweka hapo kwenye kishogo chake, kisha Mtume akikilalia kichwa. Yani kwa namna hii ambayo tumesema mikono, vitengele vya Mtume viko kwenye kichwa chake, kisha Mtume huvilalia vitengele. Kwa hivyo mwanzo wa usiku ana sampuli yake ya kulala na mwisho wa usiku ana sampuli yake ya kulala. Na hii ni hadithi ameipokea al-Imamu At-Tirmidhi rahimahullah. Huu ndio mwongozo wa Mtume bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kulala kwake. Usingizi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumalizia mazungumzo yetu, ulikuwa ni usingizi wenye afia. Usingizi wenye afia ni usingizi gani? Wasema Mtume katika kulala kwake ghaliban hakosi kulala masaa 8. Ghaliban Mtume katika kulala kwake hakosi kulala masaa 8. Wanasema kulala usingizi huo ndio ahdalu naumi, ndio usingizi ambao kwamba ni waadilifu zaidi, na ndio usingizi wenye manufaa, na ndio usingizi ambao matabibu Wanasema mtu alale takriban masaa 8. Mwenyezi Mungu inshallah atuafikie kwa tuliyozungumza, atujalie na sisi tuwe ni wafuasi kamili wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia, kesho tutaendelea na muongozo wa Bwana Mtume katika maisha yake na katika maisha yetu. Na muongozo wa kesho tutazungumza vitu mbalimbali. Tutazungumza vitu mbalimbali, Mtume kuuza, kununua, akifanya biashara, mudharaba kwa mfano, Mtume akifanya musharaka, kushirikiana na mtu katika biashara. Je, muongozo wa Mtume katika vitu hivi ulikuwa namna gani? Mwenyezi Mungu inshallah atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.